Catering Service Award of the Year 2023-2024. Shishi Food.
Haya jamani, nimesharudi ofisini. Huyo anayetaka tupigane huyo aje kwanza ale, akimaliza ndo tupigane. Mimi nina eneo kubwa sana la ngumi hapa, yaani nafasi kama yote.
Yes, mambo ni aje mtazamaji wangu wa Masi Media, asanteni tena, tumekutana leo kwa mara nyingine. Asante wote ambao mmesubscribe katika ukurasa wetu huu wa Masi Media. Kama bado hujasubscribe, hebu fanya kama unagusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu unabonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Oh yeah. Leo nataka tupige story na tuzungumzie jambo moja hivi ambalo limekuwa likiacha manunguniko au na faraja kwa watu wengi sana. Jambo ambalo unataka tuzungumzie leo ni jambo la tuzo. Hivi unafahamu nini ukisikia neno tuzo? Basi leo nataka nikupitishe kwenye ishu ya tuzo. Tuzo ni zawadi ambayo anapewa mtu au pongezi kwa jambo fulani ambalo amelifanya na limeonekana kuwapendeza watu wengi ambao wapo karibu au wanafuatilia jambo hilo. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mambo haya ya tuzo, kumekuwa ukitolewa tuzo za aina mbalimbali kwenye masuala ya mpira huwa zinatolewa tuzo kutokana na level husika, level ya nchi, level ya bara na level ya dunia. Kwa mfano hapa kwetu Tanzania kuna tuzo ambazo huwa zinatolewa kwa upande wa mpira na TFF, lakini pia kwa level ya Afrika kuna tuzo ambazo huwa zinatolewa na CAF. Kwa level ya dunia huwa kuna tuzo zinatolewa na FIFA. Yes, nimekupitisha kwenye mpira ili utambue tu kwamba tuzo ni kitu cha aina gani, na kuna watu mashuhuri wengi ambao wanaongoza kuchukua tuzo za aina hiyo. Kwa mfano kwenye mpira kuna Cristiano Ronaldo, kuna Messi, kuna Neymar, kuna Mbappe. Hawa ni miongoni mwa watu ambao huwa wanazibeba sana tuzo hizi hapa. Lakini ukija kwenye upande wa entertainment au upande wa burudani, tuzo hizi zimekuwa pia zikitolewa. Mfano kwa hapa kwetu Tanzania kuna tuzo ambazo huwa zinaandaliwa na BASATA ambazo kila mwisho wa mwaka huwa zinatolewa tuzo hiyo, na wasanii mbalimbali huwa wanajichotea tuzo zao, na kama unavyofahamu bana, tuzo haziji vivi, zinakuja kidogo kidogo na chochote kitu. Basi tu nikwambie, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kupata tuzo au zawadi ya aina yoyote ile kutokana na kitu ulichowahi kukifanya, basi nikupe big up sana. Hilo ni jambo kubwa sana, japokuwa wengi wetu wanaweza wasielewe. Na tuzo sio hadi tu upewe kitu ushike mkononi, lakini hata ile zawadi ya maneno tu kwamba bana, hongera, umefanya jambo zuri sana, hiyo ni miongoni mwa tuzo, kwa sababu tunaambiwa hata maneno mazuri tu kwa kumtamkia mmojawapo au kutamkia binadamu mwenzio maneno mazuri, hiyo ni miongoni mwa zawadi safi kabisa au zawadi bora kabisa. Sasa mtangazaji na mwandaaji wa vipindi vya station ya EFM na ETV Dina Marious wiki iliyopita aliandaa tuzo mbalimbali na kuwaweka washiriki mbalimbali. Hawa ni watu maarufu ambao wanajishughulisha kwenye sekta tofauti tofauti, na watu mbalimbali walipigiwa kura na kuibuka kidedea. Mfano tu mwa watu ambao waliweza kushinda tuzo hizo za Dina Marious ni pamoja na mchekeshaji Eliud Samuel, Dr. Mohamed Janabi, huyu ni mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili pale. Lakini pia wapo watu mbalimbali ambao wengi wengi walishiriki na wengine wakafanikiwa kushinda. Sasa basi, kuna tuzo ambayo imeleta tafarani, tunaweza tukasema hivyo, yani tuzo imeleta tafarani, mambo yamekuwa mengi sana yanaongelewa. Hii tuzo ni tuzo ya mpishi bora wa mwaka. Hii tuzo walikuwa washiriki wengi, lakini watu mashuhuri walikuwa wawili, Shilole pamoja na Esha Buheti. Hii tuzo ukiangalia pale kuanzia tu walivyowekwa kwamba kuna kipengele cha best catering, unajua tuna mambo ya kizungu, lakini walikuwa tu wanataka kumfahamu mpishi bora, yani nani ndo anaweza kuwa mpishi bora wa mwaka. Pale alikuwepo Shilole, alikuwepo pamoja na Esha Buheti, walikuwa wengi, lakini nataka nikutajie hawa watu wawili kwa sababu hawa ndio watu wameleta tafalani kwenye mitandao ya kijamii.
Ukitazama kura nyingi kiuhalisia kabisa, kura nyingi zilienda kwa Esha Buheti, lakini siku ya matokeo aliibuka Shilole kuwa ndio mshindi wa tuzo hiyo. Sehemu nyingi sana Dina Marious watu walikuwa pamoja naye. Kwa mfano tuzo aliyochukua Eliud, watu walimwambia yes, this man he deserved to get this trophy. Lakini pia hata kwa Janabi mambo yalikuwa mengi sana, alisema yes, Janabi anastahili kwa kile ambacho anakifanya kwa sasa. Na tuzo sasa ambayo imeleta mambo mengi, mazungumzo mengi ni hii tuzo alobeba Shilole, tuzo ya mpishi bora wa mwaka. Hii tuzo bana, watu wengi sana wameikataa na kumwambia inawezekana Esha kote umeenda sawa, lakini kwa no Dina Marious kote umeenda sawa, lakini hapa kwa Shilole kidogo umetuchanganya, natakiwa umuombe radhi Esha Buheti kwa sababu watu wengi tumempigia kura Esha Buheti na kiukweli Esha Buheti she deserve this tuzo. Umeona bana. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi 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 kweli, lakini kama hivyo tuzo imeenda kwa Zuena Mohamed Shilole. Lakini huku mtandaoni ukifuatilia baada tu ya kutangazwa Shilole, unaweza ukapitia comment ambazo zilikuwa watu wameandika pale, unaona kabisa watu wengi walikuwa wamempigia kura Esha Buheti. Labda kuwe kuna namna nyingine ya upigaji kura ambayo imetumika, sio kura hizi za mtandaoni, lakini kama kwa kura hizi za mtandaoni kiukweli Esha Buheti alipigiwa kura nyingi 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 sana. Lakini pia tunampongeza hata alobeba hiyo tuzo hadi kuonekana sio jambo dogo. Sasa baada ya Shilole kubeba tuzo, waandaaji au wapishi wa Esha Buheti walimwandalia tuzo bosi wao na ya kumfariji, na tuzo hii bana walimkabidhi na kumwambia wewe ni shujaa na tunakukabidhi tuzo hii. Hawakuishia hapo, pia walimkabidhi tuzo au waliandaa tuzo kwenda kwa Dina Marious kama mwandaaji wa tuzo hizo, ambayo miongoni mwa tuzo ameshinda Shilole. Lakini kimtazamo sasa, turudi kwenye ishu sasa za uchambuzi wa mambo ya mapishi na mambo ya tuzo. Esha hakupenda tuzo ile kuikosa, aliona anastahili na amejisikia vibaya. Kwa hiyo hizi tuzo alizoandaliwa na wafanyakazi wake ina tafsiri ya mambo mawili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba ametaka kumuonesha Dina Marious na kumheshimu kwamba yes, Dina chukua hii tuzo na mimi nimekupa kwamba kwa kazi ulioifanya kubwa ya kuandaa hizi tuzo. Inawezekana kwanza ikawa amefanyiwa promotion ya bure kabisa kwenye biashara yake ya chakula. Sio wote wanamfahamu Esha Buheti, japokuwa ni maarufu na ameingia kwenye tasnia muda mrefu, kwa sababu Esha Buheti ni mwigizaji wa muda mrefu sana na yupo kwenye macho ya watu. Umeona? Kwa hiyo inawezekana amefanyiwa promotion, na sio inawezekana, ndo uhalisia huo. Amefanyiwa promotion ya bure kabisa. Kwa hiyo ametaka kurudisha fadhila kwa Dina Marious kwamba bana, ulichokifanya mimi nashukuru, umenifanyia promotion ya biashara yangu ya chakula na wewe unastahili tuzo hii. Lakini pia mtazamo mwingine ya tuzo aliopewa yeye ni kwamba wamemfariji bosi wao kwa wafanyakazi kuona kura nyingi alikuwa amepewa Esha Buheti, alafu amshindi ameibuka Shilole. Kwa hiyo wafanyakazi wake wameamua kumpa faraja bosi wao. Huo ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili inaonyesha kwamba wewe Dina Marious ni kweli umeandaa hizi tuzo, lakini sio kwamba mimi mwenyewe siwezi kujipatia tuzo ya aina hii. Naweza kuandaa tuzo na nikajipatia mimi mwenyewe kwa kile ninachokifanya. Huu ni mtazamo wa pili sasa. Lakini pia tuzo alompa Dina Marious inaonyesha kwamba na mimi mwenyewe kama Esha Buheti naweza kukupatia wewe Dina Marious tuzo, sio tu wewe unaweza kunipa mimi, hata kama haukunipa japokuwa nilistahili. Kwa hiyo hii mitazamo yote miwili inaendana na tuzo alizoandaa mwenyewe Esha Buheti, kwa sababu ilikuwa ni tukio la ghafla sana, yani tukio tu la yeye kukosa tuzo alafu siku inayofuata na yeye anaandaa tuzo zake. Hii tafsiri kiukweli inafikirisha sana. Sasa tukio hili halijaishia hapo, marumbano yalikuwa mengi sana mtandaoni, na Shilole alialikwa kwenye kipindi cha Wasafi Na ametema cheche akasema yeye alistahili tuzo hiyo na yeye anapikia watu, anapikia wananchi wa Tanzania na hampikii mume wake. Na hili ni dongo amelirusha kwa Esha kwa sababu mara nyingi Esha Buheti huwa anapenda sana kumposti mume wake ambaye ni mchezaji wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, Hamadi Waziri, ambaye alikuwa anachezea timu ya Singida. Hatujafuatilia vizuri kwa sasa na heka heka hizi za usajili, amebaki Singida au ameenda timu nyingine, lakini Hamadi Waziri alikuwa ni mchezaji wa Singida na ndiyo mume halali kabisa wa Esha Buheti. Mara kadhaa Esha amekuwa akimposti mume wake, akimpostia chakula, akimpa na vitu kama hivyo. Yani kiufupi, kama unamfuatilia Esha Buheti mtandaoni ni mchekeshaji tu, huwa anapenda sana viklipu vya kuchekesha, yani ni she's very funny. So sasa Shilole akarusha dongo hilo kwa Esha Buheti kwamba yeye hampikii mwanamume, anapikia wananchi. Buheti naye amealikwa. Kama tunavyofahamu issue za uandishi wa habari inabidi ubalance story. Kwa hiyo kipindi cha Mashamsham na wenyewe akamwalika Esha. Esha naye akaenda akatema cheche zake kwamba anaona kila anachokifanya Shilole yeye lazima awe upande wa upingaji, na mara kadhaa wamekuwa wakirushiana maneno, na anapomuuliza Shilole kwamba haya maneno wewe umeyatoa wapi, Shilole anasema nimeambiwa haya maneno. Kwa hiyo inaonyesha Shilole anasikiliza sana maneno ya kuambiwa. So Esha ametaka kama bifu, basi acha liwe bifu tu, kwa sababu hawezi tena kurudisha amani kwa mtu ambaye hahitaji amani na anapenda kusikiliza maneno ya watu. Na alipomaliza mahojiano alirudi ofisini kwake akasema, sasa nimerudi ofisini kwangu, kama kuna mtu yote anataka tupigane, I'm ready, njoo hapa kwanza ale ashibe, alafu ndo tuanze kupigana, kwa sababu kwangu kuna eneo kubwa sana. Nafikiri alikuwa anatania au ni sehemu ya kunogesha tu kwenye mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo hilo ndo lililotokea. Wiki hii ni ya moto kweli kweli kwenye upande wa mapishi kati ya Esha Buheti pamoja na Shilole. Sasa upande wa Dina Marious, yeye yupo kimya, hajajibu, hajaongea neno lolote lile, kwa sababu nafikiri anaelewa ishu ya Shilole na Esha ni ishu ya muda mrefu sana, anaelewa. Kwa hiyo ameamua kuchagua kubaki kimya na kuwatizama yale yanayoendelea. Lakini kama pia Dina anaangalia kuna changamoto yoyote imetokea kwenye ugawaji wa tuzo, basi next time afanye marekebisho, au kama iko sawa fresh, sisi tunamtakia kila la heri, lakini tunaamini hajafanya yeye vitu vyote kwa sababu alikuwa ni yuko busy kiufupi kuandaa hizi tuzo. Kama kuna watu inawezekana wamechezesha hivi, basi next time Dina awe makini sana, inawezekana wakawa wanamuharibia. Kuna watu wanawekeza pale kwenye tuzo, so inakuwa haileti picha nzuri hawa watu wanapokuwa wanarushiana maneno kwamba mimi nilistahili, huyu hakustahili. Japokuwa kwenye mambo ya tuzo hivi vitu huwa mara kadhaa au mara nyingi huwa vinatokea vya mtu kuona kama ameonewa hivi, lakini kiukweli kabisa ukitizama zile kura za mtandaoni, kura nyingi sana zilienda kwa Esha Buheti. Na wewe mtazamaji wangu wa Masi Media unaweza kutembelea hapo na kutizama kama anachoongea Esha yuko sahihi au kula nyingi alipigiwa Shishi Baby Zuena Mohamed Shilole. Bwana, hii ni Masi Media, usiache kulike, comment na kusubscribe.
Alam, mtu anaamka kazima hapa, unaanza kulia.
Na kashasema hataki kuzikana.
Mimi ndio nimesema hivyo.
Wewe ndio umesema, ulisema wewe hataki kuzikana.
Nimesema nikifa mimi asije kwenye msiba. Yaani nyie mkiona, yani nyie mkiona maiti yangu inagoma kutoka, yeye yupo, mwambieni nyenyuka, mwenyewe alisema usilie.
Na yeye amesema hamna shida.
Na nimemaanisha.
Lakini kuna watu wanatamani labda mpatane, hawataki kuendelea kuona ndugu wawili marafiki, mmefanya kazi zamani.
Tutakuwa wanafiki, tuongee tu kweli. Mimi simpendi, yeye anipendi.
Umeanza kuwa umpendi.
Yaani sio kwamba eti sasa hivi ni hatupendani, mnatupatanisha nini?
Since when?